Welcome back. William Samoei Ruto is on a mission. And as I said it early, that Ruto mission yake to ensure that he won the support of almost all youth in this country. Just listen to this.
It's not that we didn't have money to run a program like Nyota. The only challenge was that there was no leadership on how this is going to happen. And that is why I want to persuade you, young people, you, your energy, your talent, your expertise is going to transform our country. Do not accept to be used by people who just see young people as people wa kupiga makelele, contractors wa kwenda kupiga kutupa mawe, watu wa kwenda kufanya mambo haya mengine. Mtu akitaka mtu ya kutupa mawe, contractor number one aweke mtoto yake, sio hawa vijana wa Kenya. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Nasikia viongozi wengine wanaongea tu hapo, "Oh, vijana nyinyi, tunataka mkuje mtusaidie kupiga watu wengine. Vijana nyinyi, tunataka mkuje mtupigie kura. Vijana nyinyi." Young people of Kenya are not voting machines. They also want to know how are they going to change their status? How are they going to make progress? What is the plan for them to improve their lives, to grow their jobs, to have revenue, to be able to progress? Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? And I am talking to you candidly because, skizeni my friends, we will change this Kenya by God's grace.
In case you are watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe button, then allow the notification buttons to be on. Whenever we shall producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. I didn't know that youths in this country are very brilliant. Those people wako na idea zingine wazimu wazimu. Just check out
Wamunyu nimekaa nika observe, nikaona wako na poor waste management practices. Unapata tu inakaa kaa chafu chafu hivi, inakaa tu uzee uzee, na ni soko tu ina grow inakaa poa. So nika decide nianze tu ka kampuni kadogo kauko kakicollect hizo waste, unapata tuna recycle, tupeleka kwa kampuni zenye tunaweza uza, tunauza, ina plow back profit to our business. Bado naweza ajiri wasee kadhaa, ndahitaji wasee wa transport, wasee wa collect hizi vitu. Yaani utapata ni mboka imetii tu unacheki.
Sasa hiyo una collect, una charge wale watu wenye
So ndakuwa na wacharge per tenant, that is a household.
Household.
Yeah.
Unaambia wakulipe kitu kidogo ndio wasaidie kuondoa takataka.
I decided to only start with that shillings ndio pate kila mtu anaweza manage, alafu asione ni kama imekuwa burden. Najua nayo mtu kupata pesa ya takataka si rahisi. So lazima kwanza uanze chini, wakiona hii effect.
So umepanga ati utawacharge 30 bob.
Yes.
You start hapo ndio isiwafinye sana.
Yes. Isiwafinye sana.
Very good.
Yeah.
Na sasa unajua pengine utahitaji leseni. What is your, ungesema nini kwa county government wakusaidie kupata leseni?
Yes.
Nimeenda katika county zingine, magavana wamesema kama wewe ni mfanyabiashara mdogo kama vile Dennis, kaunti zingine wamesema wata waive ile leseni kwa mwaka mmoja mpaka biashara yako istabilize.
Yes. Yes. Okay.
What is your, ungeuliza county government wafanye kazi gani, wakusaidie na vipi?
Okay, on the documentations, niliendanga kwa MCA, nika inquire, nikamuuliza what do I need to start this business?
Yes.
Kaniambia first of all register your group under youth group, upate kuna youth certificate. Next tutakuja tuende kwa NEMA na yeye sasa aende anisaidie kufacilitate hiyo process, upate niko na license.
Huyu jamaa ako na mpango ama hana mpango?
The best thing with William Samoei Ruto, when he toured this region, let me say that he was in Ukambani region, then he asked each and every ama a section of youths, which plan do you have to do this money with?
How was the training? Did you learn something?
Yeah, I learn a lot. Yeah, nikasoma vitu mingi kuhusu business, vitu sikuwa najua. So nikiwa na biashara yangu, nitakuwa na hiyo knowledge.
Okay.
Yeah.
So kwa sababu sasa umepata 50% of your grant.
Yes.
Uko na mpango gani, Naomi?
From last year, nilikuwa na mpango ya kuweka cosmetics.
Ulikuwa na?
Mpango ya kuweka cosmetics.
Cosmetics.
Eh. Na juu sikuwa na enough fund, Nyota imenisaidia. Naona nitaweka nini yangu. Yeah.
At least kutoka hapo, yani now youth start to share their ideas, to share what they are going to share, ni kitu gani they are going to use that money with, and that is brilliant. So from there, interaction, talking to each other, that's how he is gaining the support of these young people. Let me say youth in general. What is your thought, guys? From where I sit, I tend to think that, and what is your thought, guys? From where I sit, I tend to think that from that interaction, from that closeness, and from that togetherness that William Samoei Ruto has decided now to, and from where I sit, I tend to think that now William Samoei Ruto has decided that, you know, the only way to defeat these young people is to unite with them. We normally say that if you cannot defeat that person, then you have to unite with that person. And young people are the people that walikuwa na fight this guy day in, day out. Now that he is now uniting with them, it will be easily for him to source for these young people's vote. Let's assume that these 800K youths across the countries, let's take for example, like these 800 youths across the country are going to benefit from that Nyota Fund. And assume that each youth among these 800 atafute tu watu watano so that they will vote in William Samoei Ruto. William Samoei Ruto atakuwa anaanza 2027 roughly to 4 million votes, and that is brilliant idea. I don't know if it will work, guys. Will it work? Drop your thought in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.